Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
Matarajio na matumaini ya Watanzania waliotuchagua na kutupa ridhaa ya kuwaongoza katika kipindi cha miaka ijayo ni makubwa mno. Tuna wajibu wa kuyatimiza.
elimu,
Watu wanazo digrii kila kona, wanaomaliza shule wanaweza kuwa milioni 1, wanaopata kazi ni 50,000. Lakini mwenyekiti, muda wa kusoma vile vile watunga sera wauangalie upya. Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Unachukuliwa mtoto wako miaka 17, unarudishiwa na miaka 25, unaambiwa katafuteni kazi ya kujitegemea. Mnajitegemeaje, mheshimiwa mwenyekiti? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
ujasiriamali na biashara, saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Leo katika Mwanga Bora tumewahi kuwa na mijadala mingi ya lugha ya kufundishia. Leo tena tunahoji, je, ni Kiswahili au Kiingereza kama lugha ya kufundishia? Katika baadhi ya mikoa kuna baadhi ya maagizo ambayo yamewahi kutolewa. Sasa maagizo yanazingatia sheria, sio maagizo tu. Pale Mara
Vikao vya wanafunzi wa shule za sekondari viendeshwe kwa lugha ya Kiingereza. Na naongeza ya kwangu hapa, na nilishasema, narudia tena, nikifika kwenye shule yako na afisa elimu yeyote akifika kwenye shule yako akakuta wanafunzi wanaongea Kiswahili kwenye shule za sekondari, utawajibika wewe. Lazima tusimamie misingi ya uendeshaji wa shule za sekondari katika mkoa wetu wa Mara. Na nawaambia, nikikuta mkuu wa shule hawezi kusimamia English speaking, mimi nadhani hatoshi. Na nimeshawaambia madio, ukiniletea pendekezo niletee mwalimu mkuu wa shule pendekezo ambaye akisimama anaweza akazungumza lugha ya Kiingereza. Hata kama unachapia, chapia tu, lakini uzungumze. Mnanielewa eh?
alikuwa akizungumza kwa nafasi ya ofisa elimu mkoa wa Mara, ndugu Benjamin Oganga. Mwite mwalimu, inatosha. Hilo ni agizo. Lakini je, hali halisi shuleni kwa walimu na wanafunzi kwa mujibu wa tafiti, hali ipoje?
All right, student. Oh, sorry. Students, there is somebody guess which what global warming is. Huba, tusaidie.
Iti the kuongezeka kwa
English, please. Okay. Kwa Kiswahili.
Ni kuongezeka kwa joto duniani. Nadhani hii.
Sasa katika baadhi ya mikoa ambao pia wana mwelekeo huu wa Mwalimu Oganga wa kufuata sheria pia, kwa sababu lugha ya kufundishia ni Kiingereza. Kwa hiyo utaratibu uliowekwa ni kwamba ukiwa shuleni ni speak English, eh? Sasa hili limeleta changamoto pale jijini Mwanza, pale Ilemela, ambapo tunavyozungumza kuna mtoto alipoteza maisha kwa kosa la kuzungumza Kiswahili. Alikuwa akitekeleza adhabu ambayo alipewa na mkuu wa shule kwa sababu alizungumza Kiswahili badala ya Kiingereza. Wapo wadau ambao wamejitokeza na kuelezea hisia zao. Dr. John Kalage ni mkurugenzi mtendaji wa Haki Elimu.
Haki Elimu tumepokea kwa masikitiko makubwa sana na kwa huzuni taarifa ya kufariki kwa mwanafunzi Gloria Faustin ambaye ana umri wa miaka 14 wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Mwinuko ambayo iko kwenye halmashauri ya manispaa ya Ilemela kule Mwanza, kutokana na kuangukiwa na jiwe wakati anatekeleza adhabu ambayo walikuwa wamepewa yeye pamoja na wenzake kwa kosa la kuzungumza Kiswahili katika mazingira ya shule. Tunapenda kutoa pole sana kwa wazazi, wanafunzi Ndugu wa Gloria, familia ya watoto wengine waliojeruhiwa pamoja na walimu kutokana na tukio hili. Tunajua pia hata walimu wamesikitishwa sana na tukio hili kwa sababu sidhani kama kuna ambaye alitarajia lingetokea kwa jinsi ambavyo limetokea. Kwa hiyo tuna wote hao tunawapa pole kwa tukio hili. Aidha, tunaungana na Watanzania wengine kuwatakia faraja na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Lakini pia tunafahamu kuwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimeanza kufuatilia kwa kina tukio hili, kuchunguza ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata taarifa stahiki ambazo zitaweza kusababisha maamuzi ya haki yaweze kutolewa. Na tunafikiri kwamba ni jambo jema sana kuhakikisha kwamba haki inazingatiwa katika maamuzi ya jambo hili. Na kama ambavyo mmemsikia kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa, tayari wanawashikilia mkuu wa shule pamoja na mwalimu wa zamu kama sehemu ya uchunguzi huo. Kwa hiyo tunaviachia vyombo vya dola viweze kuendelea kufanya uchunguzi na kuweza kubainisha kiini cha ajali hii na ili maamuzi ya haki yaweze kutolewa. Pamoja na utaratibu uliowekwa na mamlaka zetu juu ya utoaji wa adhabu kwa watoto ili kulinda usalama wao, matukio kama haya ya adhabu zinazoleta matokeo hasi yasiyotarajiwa yanayozidi kuongezeka na kuibua hofu, yanayozidi kuongezeka yanaibua hofu kwa wazazi kuwa shule zetu haziko salama sana. Nadhani wote mmesikia namna ambavyo wazazi wa wenye watoto wa shule ya Mwinuko wakikiri kuwa shule imekuwa ikitoa adhabu kali na kujenga hofu kwa wanafunzi. Tunatambua kuwa walimu wana jukumu la kuwafundisha na kuwajenga wanafunzi katika mwenendo unaofaa. Na hapa naomba niwapongeze walimu wengi ambao wanatimiza jukumu hili na kukidhi matarajio ya wananchi. Lakini hata hivyo wako ambao wamekuwa wakitekeleza jukumu hili na kuleta matokeo hasi. Nataka niseme kwamba jukumu la malezi na kuadibisha watoto wetu linaweza likatekelezwa kwa kutumia mbinu mbalimbali, ikiwemo utoaji wa adhabu chanya ambazo zitasaidia kufikia malengo ya utoaji wa adhabu, kwa sababu kila adhabu inayotolewa ina lengo lake. Tunapenda kusisitiza kuwa adhabu zitolewazo kwa wanafunzi ni lazima zizingatie sana aina ya kosa na au tabia inayokusudiwa kurekebishwa, na zilenge katika kumsaidia mtoto kuwa bora zaidi badala ya kumuumiza na kumuongezea hofu. Kwa mfano, sisi wote tunafahamu kuwa kuwaadhibu wanafunzi kwa sababu, kwa mfano, kwa sababu za kitaaluma kama vile kushindwa kuzungumza Kiingereza, kushindwa kusoma, kushindwa kuandika, kushindwa kufanya hesabu hakuwezi kumsaidia mtoto kujifunza. Naomba nirudie hapo. Ni vizuri kufahamu kuwa kuwaadhibu wanafunzi kwa kosa la kitaaluma kama vile kushindwa kuzungumza Kiingereza, kuandika, kukokotoa, hesabati hakuwezi kutatuliwa kwa kumpa mwanafunzi adhabu ambayo haimwelekezi katika kujifunza kile anachotakiwa. Mfano, katika mazingira haya ambayo tumeyaona, mwalimu angeweza kuagiza wanafunzi waandike insha ya lugha ya Kiingereza, kusoma vitabu vingi vya Kiingereza, kutafuta misamiati mingi ya Kiingereza, kuanzisha hata debate za Kiingereza, mijadala ya Kiingereza, na hii ingewasaidia watoto kujifunza vizuri zaidi ile lugha ya Kiingereza. Adhabu hii iliyotolewa hatufikiri kwamba ingeweza kufikia lengo la utoaji wa adhabu. Na nataka nitoe mfano. Kocha anayefundisha timu, sitaki kutaja timu hapa, najua hapa tumegawanyika, ziko timu mbalimbali hapa. Una wachezaji wako wale wanao wafungaji, forward, wale ambao ndio wanatarajiwa kufunga magoli. Unakuta kwamba wachezaji hawa hawana uwezo wa kupiga penalty. Na unajua katika mechi kuna wakati mtafikia mahali kupiga penalty. Kocha atawapa wachezaji wale mazoezi, ingawa inaweza akizidi anaweza akaonekana kama ni adhabu, kupiga penalty nyingi zaidi hadi kufikia kiwango cha ubora unaotakiwa. Kwa hiyo hali kadhalika kwenye hesabu, mtoto hajui hesabu, mpe mazoezi mengi ya hesabu, ataona kwake ni mzigo. Unamwambia haya, ukienda nyumbani utayafanya kesho urudi.
Akiendelea kufanya hesabu zile, matokeo yake ataweza kujifunza hesabu zaidi kuliko ukimtandika kwa mfano kiboko ili ajue hesabu. Kama hajui hesabu, hatajua kwa adhabu ya namna ile. Ni muhimu kutambua kuwa huwezi kuimarisha ujifunzaji wa lugha ya pili kwa kuzuia matumizi ya lugha mama.
This is Radio Free Africa, the sound of Africa.
Dr. John Kalage hapo alikuwa kwanza akielezea hisia zao kama watetezi wa watoto, lakini vile vile watu ambao wamejikita kuwezesha wananchi kufanya mabadiliko kwenye elimu na demokrasia. Cha kwanza ilikuwa ni hisia zake ama za shirika kuhusu tukio ambalo limetokea pale Ilemela Mwanza, la binti mdogo kabisa ambaye amepoteza maisha tunavyozungumza, na kwa kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya uchunguzi zaidi, tuliachie hapo, ila sasa twende kwenye mjadala wa lugha ya kufundishia. Dr. John Kalage huyu hapa tena anasemaje hapa?
Huwezi kuimarisha ujifunzaji wa lugha ya pili kwa kuzuia matumizi ya lugha mama. Tafiti zimeonyesha lugha mama, kufahamu lugha mama kwa ufasaha kunaweza kukujenga kujifunza lugha ya pili vizuri zaidi. Ni kawaida ukifika kwenye shule zetu, ziko shule ambazo utakuta wameweka taratibu na vibao viko kabisa, speak English only, no English no service. Sasa hali hii inatengeneza ombwe kubwa katika ujifunzaji wa lugha ya Kiingereza, kwa sababu kama mnakubaliana mimi na kama mnakubaliana na tafiti kwamba lugha ya kwanza, lugha mama ndio itakusaidia kujifunza. Ukizuia lugha mama, huwezi kusaidia kujifunza lugha ya pili, kwa sababu kuna hivi vitu vina uhusiano wa moja kwa moja. Lakini pia nataka mfahamu kwamba malengo ya elimu kama ilivyoainishwa kwenye mtaala wa sekondari wa mwaka 2005 ambao toleo la mwaka 2013 ni kuwawezesha wanafunzi kuwasiliana kwa ufasaha kwa lugha ya Kiswahili. Na pia sera yetu ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 inaweka wazi kuwa serikali itahakikisha kuwa lugha ya Kiswahili, Kiingereza na nyingine za kigeni zinafundishwa kwa ufasaha na ufanisi katika ngazi zote za elimu na mafunzo. Kwa hiyo kuzuia matumizi ya Kiswahili ni kama vile pia unakinzana na sera, kwa sababu sera inasema Kiswahili lazima kifundishwe kwa ufasaha, na nyewe wenyewe ni mashahidi. Mara nyingi tumesikia wanafunzi wako sekondari pia hata hawajui kusoma na kuandika vizuri Kiswahili. Kwa hiyo unapozuia Kiswahili unakinzana na lengo lile la sera. Kwa hiyo tunapenda kutoa rai yetu kwa serikali. Yako mapendekezo mawili makuu ambayo tunataka tuyaseme siku ya leo.
This is Radio Free Africa, the sound of Africa.
Kabla ya mapendekezo tupate pumziko na matangazo, kisha tutarejea na mapendekezo. Pia utapata nafasi ya kumsikiliza aliyekuwa rais serikali awamu ya pili ya Tanzania pia akisema kuhusu Kiswahili.
Sauti kuu kutoka jiji la miamba. Radio Free Africa, sauti ya Afrika, Afrika, Afrika. Hakuna nyingine.
Pamoja na yote, watu wengi ambao wanafahamu kuzungumza vizuri lugha ya Kiingereza wanajisikia ufahari sana. Lakini je, ufahari unakupeleka wapi? Ndio swali la msingi ambalo pia tunapenda kulijibu. Alikuwa akizungumza mkurugenzi wa kielimu, na sasa tusikilize rai ambayo wanaitoa kwa serikali pamoja na wadau wote wa elimu. Bado hii ni MwangaBora RFI Dar es Salaam, ukiwa nami Dennis Mwasalanga. Maoni yako yaelekeze kwenye mitandao ya kijamii, tafuta Radio Free Africa. Vile vile unaweza ukanitafuta mimi katika mitandao ya kijamii, napatikana kwa Dennis Mwasalanga. Dr. Kalage.
Kwa hiyo unapozuia Kiswahili unakinzana na lengo lile la sera. Kwa hiyo tunapenda kutoa rai yetu kwa serikali. Yako mapendekezo mawili makuu ambayo tunataka tuyaseme siku ya leo, kwamba kwa kupitia tukio hili ni vizuri serikali kurejea upya mapendekezo yanayotolewa na wadau kuhusu matumizi ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia katika ngazi ya sekondari. Haki ya Elimu tumekuwa miongoni mwa wadau ambao kwa kweli na kwa muda tumekuwa tukipigia chapuo swala la kutumia matumizi ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia na kujifunzia.
Ni wazi kuwa watoto wanaotoka shule za msingi, hasa zile za umma, wakiingia sekondari, wengi wao hawana msingi mzuri wa Kiingereza na kuweza kumudu kutumia vizuri Kiingereza kwa ufasaha katika kuzungumza na katika kujifunza kama ambavyo inatarajiwa na wengi. Na ndio maana pia tunaona swala la kutokumudu lugha vizuri linachangia pia kuwa na matokeo duni ya ujifunzaji na ufundishaji katika ngazi hiyo ya elimu. Kutumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia sekondari itatoa fursa ya watoto kujifunza kwa ufasaha na kufundishwa vema Kiingereza na lugha nyingine kama lugha za kigeni. Lakini rai ya pili ambayo tunaipendekeza kwa serikali ni kwamba dhana ya adhabu chanya ipewe mkazo katika mafunzo tarajali na kazini kwa walimu ili kuwasaidia kuepukana na matumizi ya adhabu za kikatili. Inawezekana walimu wengine hawajui hizo adhabu chanya ni zipi, positive discipline ambazo zinaweza zikaleta matokeo chanya ni zipi. Kwa hiyo wakifundishwa katika mafunzo yao walimu, lakini pia hata yale mafunzo kazini ya walimu itawasaidia kupunguza vitendo hivi ambavyo wakati mwingine vinakuwa na matokeo au wakati mwingine vinakuwa na matokeo ambayo sio mazuri. Kwa mfano, wakati wa mafunzo kwa vitendo, swala la kutumia adhabu inaweza ikawa ni moja ya kigezo cha kumtathmini mwalimu tarajali akiwa kwenye mafunzo tarajali, na hii inaweza ikaongeza jitihada za walimu kutafuta na kujua zipi ni adhabu sahihi za kuweza kusaidia kurekebisha tabia, kuwasaidia kuwapa miongozo mema watoto wetu walioko mashuleni bila kuwaumiza, bila kukiuka sheria na bila kuhatarisha maisha yao. Haki Elimu tunaendelea kusisitiza matumizi ya adhabu hizi chanya na vichocheo chanya katika kuimarisha nidhamu na kujifunza. Asanteni sana.
Adhabu chanya. Kwa mfano, mtoto wako kama hajui Kiingereza na ukampa adhabu ya kuchimba shimo, je, akitoka hapo atajua Kiingereza? Ni swali la tafakari. Au hajui hisabati labda, ukampa viboko labda 16, baada hapo je, atajua hisabati? Nijibu kwenye mitandao ya kijamii ya Radio Free Africa @Dennis Mwasalanga. Pia baadhi ya watu wameniandikia. Jukulwali nikiwa kikundi cha Kiota Arusha. Mimi nahisi tugeuke pande zote, kwa sababu tukichagua lugha moja ya kufundishia ni kimzozo hivi kwa mtazamo wake. Boniface Steven ama Baba Serapia kutokea Katoro Geita. Kwa maoni yangu lugha ya Kiswahili ndio ikaziwe mkazo kuwa lugha ya kufundishia Tanzania. Na Anthony Maxwell wa Masoko pale kutoka 88.8 Green City Mbeya. Kwa lugha yetu mama ni lugha gani? Jibu ni Kiswahili. Hivyo basi kwa Kiswahili ndio lugha sahihi ya kufundishia. Kama tunataka Kiingereza basi tuanzie awali mpaka chuo kikuu. Kiingereza kisianzie sekondari, kwani ni lugha gongana. Zita Festo wa Majengo Nyansalala Bukondo, lugha ya kufundishia iwe Kiswahili, lugha zingine iwe ziada tu. Thomas Mayunga kutoka Geita pia, Kiswahili ni lugha ya taifa, lakini Kiingereza ndiyo nembo ya wasomi. Ugumu upo katika soko la ajira, hakuna kampuni au sekta inayohitaji Waswahili. Utata ukingali huo. Thomas Mayunga. Asante pia Victor B Mselabuye wa Geita God City, lugha mama ni Kiswahili, ila lugha ya dunia ni Kiingereza. Kaka, tufundishe kwa Kiingereza, maana dawa zimeandikwa kwa Kiingereza. Bado sayansi ndio imetutawala ulimwengu. Ndege zinaendeshwa kwa Kiingereza, mashine zote hata zilizopo hapo bandarini zina lugha ngeni. Tukisema tuimishe Kiswahili tutakosa mengi hapo baadaye. We jamaa, tuimishe ni lugha gani? Au ni Kiswahili ambacho Dennis sijui kwa sababu ya kufundishwa kwa Kiingereza? Sasa unachosema Victor B Mselabuye, ngoja watafiti wanachokisema ni kwamba hawasemi tuachane na Kimombo, wanasema lugha ya kunyunyiza maarifa. Umenielewa? Hebu tumsikilize kwanza aliyekuwa rais wa serikali awamu ya pili, Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Yeye alikuwa akizungumza na moja ya redio ya kimataifa ambayo huwa tunashirikiana nao pia. Sasa wanachokisema baadhi ya watu ni kwamba je, Kiswahili hakitoshi eh? Ndio maana tung'ang'anie Kiingereza. Alhaji Ali Hassan Mwinyi, je, Hivi misamiati, Kiswahili kinatosha ama vipi?
Inatosha kabisa. Takwambia kitu kimoja, hakuna nini somo maalumu ambalo nataka lugha maalum vile vile kama nini sayansi. Mimi nimeanza kusoma sayansi ni darasa la 5. Alikuwa kanisomesha sayansi mzungu, mtu mmoja kuitwa Mr. Buchanan, Mskochi huyu,
Wapi hiyo shule?
Unguja, Zanzibar. Zanzibar. Mr. Buchanan ndiye aliyemtoa mwanzo kutusomesha sisi wanafunzi wake sayansi kwa Kiswahili.
Kwa sayansi ya kipindi hicho mlikuwa mnaisoma kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili. Kiswahili. Na mfano nini kama nini, tumeanza na ua, tukisoma mambo ya uzazi, kuzaa, reproduction. Basi nasema ua hii naliona hili ua. Hili ua lina sehemu hii hapa ni petal, hii sepal, hii stamen. Hakuunda neno badala ya petal.
Lakini petals ni neno la Kiingereza.
Barabara ndio ilivyo, baskeli la Kiingereza. Dereva neno la Kiingereza. Kwa nini tukatae kwenye shati lilovaa neno la Kiingereza? Sasa kwa nini niache shati? Tukae wataalamu katika chumba tuunde neno shati. Maana kwa kuwa shati Kiswahili tuikatae
Kwa hiyo unachoamini ni kwamba si lazima kila neno litafutiwe neno kabisa la Kiswahili, lakini wanaweza wakatafuta maneno ya kutosha kuweza kufundishia.
kabisa kabisa. Yapo ya kutosha na mwe. Oksijeni, oksijeni. Sasa oksijeni. Oksijeni, baskeli, shati.
Unasikiliza Radio Free Africa, the sound of Africa.
Alhaji Ali Hassan Mwinyi hapo alikuwa akizungumza kuhusu, yeye alikuwa na kazi, alikuwa na msimamo mmoja tu wa Kiswahili kwamba kinatosha na kina maneno ya kutosha. Hebu nifungue mjadala, namba studio simnayo. Hebu nitwangie hapa tujadiliane sasa. Wewe unasemaje? Si lazima ufate mtizamo ama msimamo wa watafiti na wadau wa elimu. Wewe unaweza kuwa na msimamo wako ukiwa mzazi. Lengo ni kupata majibu, kwa sababu zaidi ya miaka 30 tuna kigugumizi, tunatokaje yani wakati hali halisi tunajua ilivyo katika maeneo mbalimbali ya shule.
All right, student. Oh, sorry. Students, there is somebody guess which what global warming is. Uba, tusaidie.
Iti the kuongezeka kwa
English, please. Okay. Kwa Kiswahili.
Ni kuongezeka kwa joto duniani. Nadhani hii inasababisha binadamu
Ili somo lieleweke vizuri, ni muhimu kwa walimu na wanafunzi wawe na uelewa wa kutosha wa lugha ya kufundishia.
gesi.
Kwenye line, hello. Hello. Naona hayupo tayari. Nimesema mwenye namba ya studio, ngoja nitaje tena.
Ya nini?
Contra o tribalismo.
Dhidi ya ukabila.
A luta continua. E mais.
Na mapambano dhidi ya nini tena?
Contra a ignorância.
Dhidi ya ujinga,
Contra o analfabetismo.
dhidi ya kutosoma,
Contra a exploração do homem pelo homem.
dhidi ya ubaguzi,
Contra a superstição.
dhidi ya ushirikina, dhidi ya majanga, dhidi ya njaa,
Contra a miséria. Contra a fome. Contra o pé descalço.
dhidi ya ukosefu wa mavazi.
A luta continua.
Mapambano yanaendelea.
Para que sejamos todos homens iguais.
Kwa hivyo siku moja wote tutakuwa sawa.
0738 008661 unaweza ukashiriki mjadala hapa RFA Dar es Salaam. 0738 008661 kwenye line. Hello. Sasa ukipiga simu tafadhali sauti ya redio yako iwe chini, la sivyo nitakukata.
Nimeshapunguza. Halo.
Ndugu yangu,
Bwana, unaongea na rais wa Fifa Nite Plus kwa Msangawale, napiga simu nikiwa Swax Sumbawanga hapa ise.
habari ya Swax?
Bwana, Swax ni kwema, tunamshukuru Mungu, jua limeshachomoza, ni kwema kama siku zote, si wazima.
Sawa sawa, lete msimamo wako na maneno kuhusu lugha ya kufundishia Kiswahili au Kiingereza. Kwa nini?
Ni bora tu somo la Kiswahili lingeendelea kufundishwa kwa sababu somo la Kiingereza bwana ni yani, somo la Kiingereza ukiangalia hata walimu wenyewe nao baadhi hawajui Kiingereza. Sasa kama mwalimu naye anachanganya Kiingereza na Kiswahili, mwanafunzi hawezi akaelewa. Kwa hiyo ni bora Kiswahili kingeendelea tu kufundishwa shule zote za msingi mpaka nani vyuo vikuu. Naona kaka Dennis, maana wapo wengi hata manani mtu anaanza form 1 mpaka anakuja anamaliza form 4, hawezi hata kuongea Kiingereza wala hata kuandika vizuri hawezi kuandika. Kwa hiyo hiyo inaleta ugumu.
Sasa swali langu sasa, wewe unataka Kiingereza kifanyweje tukiachane nacho kabisa?
Kiingereza kikiendelea kuwepo, yani labda tuchukue wale walimu special wanaoongea Kiingereza, sio wa Tanzania, yani walimu wanaotoka Uingereza ndio waje huku nchini kwetu. Labda hapo tunaweza tukapata wasomi ambao watakuwa wanasoma Kiingereza fasaha. Maana ukiangalia Watanzania tulio wengi, Kiingereza ambacho tunaongea sio Kiingereza ambacho ni fasaha. Wengi tunaongea tu, tunaongea lakini hatujui maana, yani tunaongea tu ni kama ili mradi.
Lakini wapo walimu ambao wanafundisha Kiingereza vizuri kabisa, ni Watanzania wengi tu, lakini bado shida inakuja ni kupata yale maarifa. Tuna hapa sasa ndio penye utata huu. Nadhani tumeelewana, si ndio? Si lazima ujibu swali langu, lakini naamini umenielewa, sio?
Sawa sawa sawa.
Asante, wasalimie Swax Sumbawanga.
Haina. Oh.
All I want to see is happy people. Nachotaka kuona ni watu wangu muwe na furaha na si kuomboleza eti tumepoteza mwanafunzi kwa sababu tu alizungumza Kiswahili maeneo ya shule. Na tunajua wapo wanafunzi wengi ambao wamefanyishwa adhabu. Ulimsikiliza pale afisa elimu wa mkoa wa Mara wakati wa Benjamin Oganga akitoa maelekezo, yapo kisheria, hajatoa kichwani mwake tu. Ni sheria pia na taratibu ndivyo zinaelekeza. Anataka pia walimu ambao wanatosha kuzungumza lugha ya Kiingereza. Ukichanganya Kiswahili, si tu mwanafunzi unaweza pata adhabu, hata mwalimu. Kwenye simu, hello? Hello?
Hello?
Hey, nani unaitwa wapi? Achana na radio kwanza, tuongee kwenye simu. Amejitumbua. Hey. Lini Pascal ameamua kuniandikia kwenye Insta, anasema kutoka Kisenga Nemba Biharamulo, lugha za kigeni ni changamoto tu, sijui hata tufanyeje. Yeye hana majibu. Bwana Linus Pascal, hata jina hili Linus Pascal. James Mzalendo wa 89.1 Kangae Mwanza, Kiswahili ndo kila kitu, hizo lugha za kigeni ni kuendeleza utumwa. Na okay, Anthony Elisha kusoma na wengine kwenye simu. Hello. Hello. Sasa unapopiga simu nimesema tena jamani, au nizungumze Kiingereza ili tuelewane? Mbona hatuelewani? Nasema hivi, unapopiga simu hakikisha sauti ya redio ipo chini. Hello. Wewe unanipotezea muda.
Unasikiliza Radio Free Africa, the Sound of Africa.
Zipo tafiti ambazo pia zimefanyika kwa ajili ya masuala haya ya lugha ya kufundishia, na watu wengi wamezungumza sana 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 sana.
Kujifunza Kiingereza pia kama hakielimu.
Hii sio yenyewe imeingia ambapo sikutarajia. Kuna sauti naiweka sawa hapa ya hii hapa. Tafiti ambazo zimefanyika kuhusu lugha zimezungumzwa sana.
Tafiti nyingi zinaonyesha ili mwanafunzi aweze kujifunza ipasavyo, lazima aweze kuwa na ukaribu na mwalimu, na njia pekee ya kuwa karibu na mwalimu, na tafiti zinaonyesha lugha mama ndiyo lugha ambayo inamfanya awe karibu na mwalimu. Ataweza kukielewa kitu na ataweza kuhoji na ataweza kuuliza. Tafiti zinaonyesha lugha ambayo unaitumia kuwaza, lugha ambayo unaitumia kuota ndoto, ndiyo lugha ambayo itakufanya upanue maarifa na kuweza kuwa mbunifu zaidi, kwa sababu inakurahisishia kuchakata, inakurahisishia kufikiri wakati unafundishwa, inakurahisishia kupanua kile kitu ambacho hujapata nadharia yake na kuweza kufikiri hiki kikifanyika hivi kinaweza kikafanyika hivi. Na hivyo vitu vyote tunavifanya kwa kufikiri. Sasa katika lugha ambayo inakufanya kwa urahisi zaidi ni lugha ambayo unaitumia kufikiri sana. Sasa hivi unataka kufanya jambo fulani, lazima utatumia lugha mama. Hautasema I want to, moja kwa moja nikimbie mkutano mwingine. Kichwani kwako hapo unawaza mkurugenzi akitoka ni mwai njiani hapo. Unawaza kwa Kiswahili, sio kwa Kiingereza. Kwa hiyo ndio lugha ambayo inakufanya uwe mbunifu, lugha ambayo inakufanya uweze kupanua maarifa, lugha ambayo inakufanya uelewe kile kitu ambacho unafundishwa na kile kitu ambacho hujakielewa unaweza ukahoji. Na hii ndio lugha ambayo HakiElimu sisi tunataka itumike kufundishia na kujifunzia hawa wanafunzi, ili mwisho wa siku waweze kuelewa na waweze kupata maarifa na waweze kuwa wabunifu kwa ajili ya maendeleo yao na maendeleo ya taifa. Jambo lingine ambalo kwamba tutakuwa kisiwa, mkurugenzi amelizungumza hapa. Wachina hawajawahi kuwa kisiwa. Waswidi hawajawahi kuwa kisiwa. Wafinish hawajawahi kuwa kisiwa. Na nchi zote ambazo zinatumia lugha mama kufundishia wamejifunza Kiingereza na sasa hivi tunawakuta huko Kariakoo pale. Na wanabishana na wewe hata kwa Kiswahili. Kwa hiyo sisi tunasisitiza kwamba Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia na tujifunze lugha nyingine zote ngeni kwa ufasaha na zenyewe tuweze kuzielewa ili tuweze kuwasiliana kwa namna yoyote ile.
Asante Godfrey kwa nyongeza.
Unasikiliza Radio Free Africa, the Sound of Africa.
Lugha unayotumia kuwaza. Kwa mfano mimi Na wewe, lugha ya kwanza ambayo tunatumia kuwaza ndio lugha ambayo ukifundishiwa hiyo utaielewa zaidi. Msimamo wake Godfrey Bonaventura, yeye ni mkuu wa miradi kutoka pale Haki Elimu, pia alikuwa akizungumza hapo kuhusu pia tunavyowaza. Ingawa nataka niweke mchangamoto hapa, nilikuwa nawasikiliza baadhi ya wataalamu wanasema, kwa mfano pale Dennis akiwa pale Mbeya wakati akiitwa Mboka Kiala Mboka, lugha ya kwanza ya kuwaza ilikuwa ni Kinyakyusa. Nawaza ngubuka kusukuru, yani nasema naenda shule, baadaye nasema I want to go to school. Kwa hiyo Kiingereza kwangu inakuwa lugha ya tatu. Sasa ukinifundisha kwa lugha ya tatu, nadhani hali itakuwaje? Baadhi ya wataalamu wakaja wakaenda mbali, wakasema basi tuwe na shule za Kinyaki na Kisukuma na Kihehe, lakini kwa sababu tunahitaji umoja wakasema okay, kama ambavyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akasema wote tutumie Kiswahili kama lugha ya taifa. Ingawa bado mpaka leo ukienda pale Geita kuna wengine wanatamani hata Kiingereza ni mbali, wanasema tufundishwe hata Kisukuma kwanza. Hii ni changamoto ambayo naiweka kwako msikilizaji wa RFI. Charles Machugu, asante sana. Mbuya Warai Mura, asante pia. Jacqueline kutoka Mwanza pia unasema ni kawaida kwa mwanafunzi aliyetenda kosa kulingana na kosa lake, lakini kuna mabadiliko ya kiafya kwa binadamu ambayo ndio yanatuathiri sana. Ndugu Dennis. Florence Ngabo, wewe unasema kwamba sasa itakuwaje kimataifa huko bila kujua Kiingereza? Huu ndio utata ambao wengi mnauibua. Kwani Florence, kuna mtu amesema muache? Wanasema tutumie kunyunyiza maarifa, alafu Kiingereza kifundishwe kama lugha ya kigeni. Ndio msimamo wao wadau. Kwenye simu halo, unasomeka. Nani unaitwa, uko wapi?
Habari ya asubuhi kaka.
Niko vizuri. Nani unaitwa?
Bwana, hii sauti ni sauti ya Matayo Kimela, pande za Iringa Mufindi.
Habari ya Mufindi.
Mufindi bwana, tunamshukuru Mungu, kwema kabisa.
Haya, leta maneno. Umesikia mada?
Bwana, mimi nafikiri kwamba tukisema kwamba tujifunze tu Kiswahili peke yake kunakuwa kuna changamoto pia, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo inatakiwa tuungane katika na wenzetu pia, kwa sababu kama endapo tutabaki tu na Kiswahili manake hatutashirikiana na nchi za wenzetu pia. Unajua baadhi ya nchi za wengine pia wanatamani sana wajue Kiswahili na wameanza kujifunza, manake nao wanatamani kujua hicho pia. Kwa hiyo ni lugha ya taifa, ni lugha ya taifa hiyo haipingiki, lakini lazima watu tujue na lugha nyingine.
Sawa. Sawa kabisa.
Hiyo ni ya kufundishia sawa, lakini lazima iambatane na hivyo, kwa sababu vitu vingi sasa hivi huwezi kwenda hata hospitalini tu sasa hivi havitumii, unakuta yani hata kuandika kumekuwa ni shida, kompyuta zinatumika, teknolojia imekuwa. Kwa hiyo mtoto kama endapo hatafundishwa hicho, maanake inaweza kuwa ajira ngumu baadaye, kwa sababu tu ya lugha, kwamba amejifunza tu lugha moja, unaona.
Asante, umeeleweka ndugu yangu.
Kwa hiyo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri tu kwamba hivyo vyote viwepo, yani lugha ya kufundishia Kiswahili lakini na Kiingereza ikiwepo, ili iwe ni rahisi kwa mtoto ambapo jinsi tunavyokuwa tunaangalia kwamba teknolojia imekuwa, mtoto lazima ajifunze Kiswahili na Kiingereza, hata akijifunza Kifaransa pia, kwa sababu tusiwe kama kisiwa, tusiwe kama tunaangalia hapa tu.
Asante sana kutoka Mufindi.
Haya kaka, asante.
Haya. Msimamo wake pamoja na kwamba Kiswahili lugha ya taifa, anasema tusiache nyingine, Kichina, Kifaransa, hadi Mnyakyusa anaongea Kinyaklish naye mpaka leo wanataka lugha zote. Ndugu yangu kutoka Mufindi, nadhani unaungana pia na msimamo wa wataalamu wengi kwamba Kiswahili kinyunyize maarifa, lakini lugha nyingine tujifunze kama lugha za kigeni na kimataifa. Naitwa Dennis Mwasalanga, Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
Siasa,
Matarajio na matumaini ya Watanzania waliotuchagua na kutupa ridhaa ya kuwaongoza katika kipindi cha miaka ijayo ni makubwa mno. Tuna wajibu wa kuyatimiza.
Elimu,
Watu wanazo digrii kila kona, wanaomaliza shule wanaweza kuwa milioni 1, wanaopata kazi ni 50,000. Lakini mwenyekiti, muda wa kusoma vile vile watunga sera wauangalie upya. Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Unachukuliwa mtoto wako miaka 17, unarudishiwa na miaka 25, unaambiwa katafuteni kazi ya kujitegemea. Mnajitegemeaje, mheshimiwa mwenyekiti? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
Ujasiriamali na biashara, saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Ni sola.